Maajabu mengi na kipaji cha mtoto Tiffah Dangote kinazidi kukua, kumpendeza, kuvutia pia kadiri siku zinavyozidi kwenda. Leo pia amefanya makubwa kutokea SA na tumeenjoy of course, lakini pia naona sasa hivi mpaka familia yake inaenjoy na kile ambacho anakifanya, wameanza kusupport, wataalamu wanaita support. Oi, unaitazama Hot Chamber kutokea popote ambapo unaenjoy saa hii hapo. Unaweza pia kuzungumza na mimi kwa kuniandikia ujumbe kupitia press ya maoni hapo down, tukaenda sawa pia juu ya hiki ambacho kinaendelea. Mimi nimewahi pia kuzungumza mara kadhaa nafikiri kuhusiana na kipaji ambacho amekuwa kikionyesha Tiffah Dangote, pamoja na yote ambayo babake mzazi amewahi kuyazungumza, lakini sidhani kama kweli yanaweza yakatimia. Unajua, pia nimekuwa nikikumbusha mara kadhaa kwamba babake mzazi ni moja kati ya baba wale ambao walishawahi kuzungumza pia kwamba hategemei na wala hato enjoy kumwona mwanaye akijihusisha na mambo ya sanaa kwa yale ambayo yeye ameyashuhudia kwenye entertainment kiujumla, kwenye vitu ambavyo vimekuwa vinatokea, lakini pia kwenye changamoto ambazo girls wengi wanazipitia. Lakini pia nikakuuliza kutokana na vitu ambavyo anavifanya Tiffah Dangote, kwa mfano amekuwa anaonyesha mara kadhaa uwezo mzuri wa kudance na tumekuwa tunaenjoy vile ambavyo anacheza, and that's why pia utasikia baadhi ya watu wakisema kwamba Tiffah Dangote ni Diamond Platnumz mtupu, kwa sababu kiukweli hata ukimleta kwenye suala zima la kucheza I say utaenjoy kwa kile ambacho anakifanya, though pia umri wake bado ni mdogo, lakini pia unaona kabisa kwamba hapa ni like a father like a daughter, au vipi bwana? Lakini pia kuna vitu vingine vingi ambavyo Tiffah amekuwa akiwashangaza watu kwa sababu ya age yake nafikiri, au vipi bwana? Sasa wanafahamu pia kama Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii wazuri pia kutokea Bongo Tanzania ambao ukiwapa nafasi hasa ya kuigiza kufanya baadhi ya sini kwenye ngoma zao wamekuwa wanaua kinoma noma. Ameshuhudia Zuena fresh kabisa alichokifanya mle ndani, umeenjoy, lakini pia umeshuhudia Yatapita, amefanya mengi mle ndani. Back in days ukijaribu kuangalia pia kwenye miaka fulani nyuma huko, Diamond Platnumz bado alikuwa anafanya unyama mwingi sana, especially inapokuja suala zima la kupewa sini za maigizo kwenye ngoma zake. Unaikumbuka vizuri Mbagala, unaikumbuka vizuri Nenda Kamwambie, alikuwa anazifanyia fresh sana. Mbagala bwana ilikuwa na sini zake fulani za majalalani mle kati, tulikuwa tuna enjoy sana. Ndio maana basi wataalamu wa mambo sasa hivi wanasemaga pia kwamba Diamond Platnumz huyu wa sasa hivi amerudi yule jamaa wa zamani ambaye alikuwa anatufanyia vitu vikubwa sana kwenye video zake na tulikuwa tuna enjoy pia. Sasa Tiffah Dangote pia kupitia Instagram ya kwake Princess Tiffah, nafikiri ukipita pale utaona kile ambacho kimepostiwa na mamake mzazi wa kuitwa Zarina Hassani. Ni hii igizo ambayo okay, sawa bana. Nice. Kiukweli wanasema maji hufuata mkondo. Kupitia moja kati ya sini ambayo nafikiri imewahi zamani kidogo, Tiffah Dangote leo akiwa yeye pamoja na mamake mzazi, bila kusahau hawa brother wake, brothers wake hawa, au vipi bwana? Da, Kiswahili bana, kuna kitu ambacho kimefanyika nyumbani kwa Zari the Boss Lady. I hope pia nimeona watu wengi sana mmeenjoy kupitia Instagram ya Princess Tiffah. As I told you before, pia pale kuna hiko kiigizo ambacho kimefanywa na Tiffah Dangote akiwepo na mamake mzazi pia. Zari the Boss Lady amekuwa anafanya naye mara nyingi sana na tumekuwa tunaenjoy mara kadha wa kadha kupitia hapa hapo Chamber. As we told you pia kwamba tutahakikisha tunafanya hivi mara nyingi, yani Zari akidropisha, Tiffah akidropisha, sisi pia tunadropisha, na wewe pia una enjoy pia. Ni moja kati ya siku ambazo zinakuwa poa pia kwako, and mimi ni moja pia kati ya mashabiki tayari wa Princess Tiffah mpaka sasa hivi kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu moja tu, talent yake anachokifanya na muona babake mzazi Diamond Platnumz. So hii hapa ni moja pia kati ya DNA nzuri kwa Tiffah Dangote sasa hivi kwenye mambo ya uigizaji, mambo ya uimbaji na nini. Moja kati ya jambo ambalo mimi na wewe tunalisubiri sasa hivi ni voice tu kwenye swala zima la uimbaji. Hapo ndio tutafahamu pia kwamba je, yaliyomo yamo, kwa sababu Kuigiza, kudensi, tayari nimeshakujuza kile ambacho kinaendelea. Amefanya igizo ambalo kiukweli limetufurahisha wengi. Ukitazama pembeni unamwona Nillan akiwa amechill sehemu, lakini Nillan alichokuwa anakifanya alikuwa na chati ama anapigia simu ya siri hawa brother wake waje hapo, wakati Tiffah Dangote anajaribu pia kufanya kama kwarozi fulani hivi yeye pamoja na mama yake mzazi, then mabrother wanakuja pale, unaona kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Of course tumeenjoy na wakurungu wengi tumetamani kama wangepata time pia watutengenezee kijifilamu chetu hivi hivi, ingekuaje kuaje, nafikiri ingependeza sana bana. Basi cha kufanya mimi nikujuze tu, hebu mshauri chochote Nasibu Abdul Diamond Platnumz brother ambaye alisema hataki kumwona Tiffah Dangote akijihusisha na music sasa hivi wala entertainment yoyote, though pia alisema hawezi kumzuia kama ataamua kufanya, lakini hatopendezewa. Yeye anatamani kumwona mwanaye anafanya biashara tu, kwa mfano maybe baadaye aingie hata kusimamia kampuni za babake. Babake kainvest bwana na majengo kibao, yuko na makampuni, yuko na mamedia, so Wasafi Beti, yuko na Wasafi Media FM na vitu vingine kibao. So ilibidi asome tu pia aje kusimama kwenye hizo michongo. Mimi naitwa Sam.